Moja kati ya kata zilizoko ndani ya wilaya Muheza mkoani Tanga ni kata ya Potwe, ambayo leo hii Luchelo Online TV imepata nafasi ya kufika katika eneo hili ndani kabisa ili tu kuweza kuionyesha dunia hali ya mazingira iliyopo hapa. Na kama ikikupendeza wewe unayenisikiliza huku ukitazama mazingira haya, uweze kufanya utalii kwa kuitembelea Potwe yenye mandhari tulivu, watu wake wachakarikaji, huku kwa asilimia kubwa wakijishughulisha na masuala ya kilimo, ufugaji na huduma za kibiashara kutokana na vitu wanavyozalisha hapa. Hii unayoiona ndiyo Potwe yenye msimbo wa posta 21429, ambapo katika sensa ya mwaka 2022 jumla ya wakazi waliohesabiwa idadi yao iliyopatikana ni 5874. Katika upande wa elimu dunia, kama ilivyo katika kata nyingine hapa nchini Tanzania, kata ya Potwe pamoja na kuwa na shule za msingi zipatazo 4, yaani Kimbo, Potwe, Potwe Mpirani na Zenet, pia inayo shule sekondari moja ambayo ni Potwe Day. Mazingira katika eneo hili yanaonekana kuvutia kwa kijani kibichi kinachopendezea mboni ya jicho la mtu yeyote kuto kuchoka kutazama. Lakini kila matokeo tutambue, yawe mabaya au mazuri, lazima kuwe na mtu au watu walioamua kubeba jukumu la kutekeleza hatua fulani ili yaweze kutokea hayo matokeo. Na hapa tutazungumzia kwa kupongeza watu wote ambao kwa namna moja au zaidi ya moja wameona kuwa ni wajibu wao kuyatunza mazingira haya ya Potwe ili waendelee kufurahia kutunzwa na mazingira yao hayo walioyatunza wenyewe. Katika watu ambao hatupaswi kuwasahau kabisa linapokuja swala la utunzaji wa mazingira, hasa katika maeneo ya kulinda vyanzo vya maji, ni umoja unaojishughulisha na swala zima la utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji wa UWAMAKIZI, ambao utekelezaji mkubwa wa shughuli yao wanaifanya kwa kutoa elimu kwa jamii ili waione thamani na umuhimu wa utunzaji mazingira yao ya Potwe. Huu ni umoja wenye makao makuu yake katika kijiji cha Mashewa, kata ya Kisiwani, wilaya Muheza, Tanga. Kitu unachopaswa kuelewa mtazamaji ni kuwa UWAMAKIZI mara kwa mara wamekuwa wakiandaa na kuitekeleza kikamilifu wiki ya UWAMAKIZI ambayo huambatana na shughuli kadhaa kama vile ikiwemo maonesho ya kilimo, maonesho ya ujasiriamali, shughuli za ufugaji na hata wakati mwingine wakiweka nyongeza kwa kuandaa shughuli za michezo. Na hii yote ni katika kuiweka karibu jamii, kutoa hamasa kwao na kuwapa elimu ya utunzaji wa mazingira. Ukipata nafasi ya kuja mkoani Tanga au kama unaishi ndani ya Tanga, usisite kuwatembelea ili uyaone matokeo haya ambayo ni kazi yao kubwa wanayoifanya kwa bidii na kwa moyo mmoja. Na wazungumzia UWAMAKIZI, umoja wa wakulima wa hifadhi mazingira Kihuhwi Zigi, ambapo jumla ya vijiji 8 vimejiunga katika umoja huo ulioanzishwa mwaka 2013 kwa ajili ya ulinzi wa ardhi, maji na mazingira katika eneo la vyanzo vya mto Zigi. Luchelo Online TV, baada ya kufika hapa, tuliwatafuta baadhi ya wenyeji wetu ili watupe mawili matatu kuhusu hali ilivyokuwa, ilivyo sasa na kule tuendako wanatamani kipi kiendelee kwenye mazingira yao. Rajabu Athmani Kisingi maarufu Rajabu Sekusa, mzaliwa wa kijiji cha Ndondondo, ni kati ya wenyeji wetu. Hapa atatushirikisha mambo tuliyotamani kuyajua ikiwemo siri ya muonekano huu wa mazingira ya Potwe. Lakini pia mwenyekiti wa UWAMAKIZI Ramadhani Saidi Tenende ana jambo lake kwetu la kutushirikisha, na vile vile mkazi mwingine wa maeneo haya ndugu Agostino Norman Singe. Je, mapokezi ya elimu ya utunzaji wa mazingira kutoka kwa UWAMAKIZI kwenda kwa wakazi wa Potwe yamekuwa na matokeo gani? Anatueleza ndugu Tenende.
Kwa jina ninaitwa Ramadhani Saidi au almaarufu Tenende, ni mwenyekiti wa kundi la Mtoni la UMAKIZI. Mimi ndiyo mwenyekiti wa kundi hilo. Tunashukuru toka tumepata elimu hii ya kuanza kuhifadhi mazingira, Tulipewa elimu hii na watu wa UMAKIZI, basi tulijaribu kutoa elimu hii kwa wananchi. Tunashukuru kwamba wananchi wa Potwe Ndondondo hilo wamelipokea vizuri sana na tumejua kuhifadhi. Tumehifadhi, ndugu mtangazaji, hata ukiangalia mazingira hayo, ukiangalia hali ya hewa ya Potwe iko vizuri na misitu iko vizuri. Sasa hivi wenzetu wa Makizi tulijaribu kufanya nao ni mikataba ya kutuletea mbegu hapa. Walituletea mbegu ya kokoa. Kokoa tumepanda kando kando ya mto ya kuhifadhi mazingira. Kokoa hiyo hiyo tumehifadhi mazingira na bado inalinda mazingira na bado watu wanapata kipato. Wametuletea mbegu hizo na wametuletea miche ya pilipili manga. Tunashukuru kwamba mbegu ya pilipili manga imefanya vizuri. Na hapa tukija kwenye kokoa. Kokoa ni zao la biashara. Sasa hivi imefika kilo shilingi 18,000. Watu wanapata kipato na kuendelea kuhifadhi. Tunakuja nako kwenye pilipili manga. Iko huko huko kwenye hifadhi na watu ina maana hawawezi kuchezea mto wala kuharibu mazingira. Na pilipili manga hiyo hiyo tunauza kilo shilingi 10,000. Kwa maana watu wanapata kipato na wanaendelea kuhifadhi, na kama wanahifadhi ina maana sasa hivi mazingira yako vizuri. Ndugu mtazamaji, hata ukiangalia mazingira hiyo watu kwa sababu una mali zao kule na ni marufuku hata moto huwezi kupita kwa sababu wanalinda vyanzo vya nini? Vyanzo vya wito wa nini? Wa maji na misitu kama unavyoiona hii. Kwa ndugu mtangazaji, tunashukuru sana elimu tuliyopewa na wenzetu wa Makizi, na elimu hii tuliipeleka kwenye taasisi za dini, taasisi za mashule. Bahati nzuri wenzetu wa kanisa Katoliki tuliwapa miche ya kokoa, miche ya parachichi, na bahati nzuri wenzetu wamepanda, madhehebu yote hapa wamechukua, wamefanya, wamepanda, na hata shule pia. Shule za msingi zote tulitoa mpaka sekondari. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa, ndugu mtangazaji, hali halisi unaiona hiyo. Na tunazidi kuendelea kutoa elimu na elimu imepokelewa. Popote watu wameipokea. Elimu imepokelewa na hata mtangazaji ukiangalia huko mtoni sasa hivi kuko vizuri, watu wanahifadhi. Tuliweka sheria yetu moja tu, ni marufuku kuoga mtoni wala kufua mtoni. Mtoni ukifika unakuwa na ndoo yako, unachota maji, unafulia nini pembeni, ili maji haya wenzetu wa bondeni huko nao wanafanyaje? Wanayatumia. Kwa hiyo tunashukuru kwamba elimu hiyo imepokelewa vizuri. Ni marufuku kuosha pikipiki, ona sasa hivi ni nzuri, nasema ni Potwe ya kijani. Elimu imefika vizuri sana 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 kwa wananchi. Kila mtu anajua maana ya hifadhi ni nini. Sasa hivi mtu akifika mtoni akikukuta kwamba labda unapita huko unataka kunawa mikono pia ni kosa. Ni kosa kubwa sana. Maana elimu imepokelewa. Maji haya wenzetu wanayatumia na ndio maana tunahifadhi na tunashukuru kwamba kipato pia kimefanyaje? Kimeongezeka, ndugu mtangazaji. Sasa hivi pilipili tunauza kilo shilingi 10,000. Kokoa tunauza kilo shilingi 18,000. Na bado vitu hivyo bado ni vya nini? Ni vya hifadhi. Na ndio maana elimu imepotea, na maana sasa hivi watu wanaminyana kupanda vitu hivyo. Kwanza ni zao la biashara na pili ni uhifadhi. Kwa hiyo uto wa kijani kama unavyoiangalia Potwe, Potwe ya kijani sasa hivi inapendeza. Ndugu mtangazaji, hali halisi niyo umeiona. Sasa hivi Potwe tunapata mvua mara mbili misimu yote. Mvua hazina shida. Na sasa hivi tumeamua pia, sasa hivi tunataka tufuge samaki kwa sababu maji tuliyokuwa nayo yanatosheleza. Tumeshaandaa mabwawa tayari ya samaki. Sasa hivi tunafuga vimbuzi hivyo, ving'ombe kama unavyoona mtangazaji. Kwa kweli mazingira yote tunapata. Ila sasa hivi tunataka kwamba wenzetu waliokuwa huko waje Potwe, waje wajifunze. Hii darasa ndio waje walionee wapi? Huku, jinsi tunavyohifadhi. Na tunamshukuru sana mwenyekiti wetu Twaha wa Makizi na katibu wake Wile. Kwa kweli kwa elimu hii Mungu awabariki wa mabwana. Wamesaidia sana kuhusu kuhifadhi mazingira. Hapa zao la karafuu nalo tumeletewa mbegu. Tunashukuru kwanza imeshaanza nao kufanya vizuri. Karafuu na mdalasini, hivi vyote sasa hivi vishaanza kufanya nini? Kufanya vizuri. Lakini kutokana na wote na kwamba hali ya hewa ya uhifadhi imekaa vizuri, na ndio maana tumejaribu kuna nini. Sasa tulikuwa tunajaribu kuomba wenzetu wa ardhi waje Potwe, waje watuangalie ardhi yetu. Kama kuna zao jingine la kuongezea la biashara, basi sisi tuiombe serikali ije ifanyeje? Ije itutumie wataalamu waje waangalie ardhi yetu ili watuongeze nini tena. Na kwa hili kwa kweli tunashukuru kwamba miradi hii yote inafanyika kwenye milima ya Usambara.
Milima ya Usambara, tuko mlima ya Usambara hapa, kijiji cha Potwe Ndondondo, kata ya Potwe, tarafa ya Bwembwela, wilaya ya Muheza. Kwa jina langu mimi ninaitwa Ramadhani Saidi Kiango au almaarufu Tenende. Ni mwenyekiti wa kundi la Mtoni la Umakizi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, asante sana.
Naye mwenyekiti wa UWAMAKIZI Rajabu Athmani Kisingi, unaweza mwita pia Rajabu Sekusa, ukimwita hivyo ataitika. Yupo hapa kutueleza mwitikio wa baadhi ya taasisi wanazowashirikisha juu ya utunzaji wa mazingira, vile wanavyopokea, na anaeleza juu ya utofauti uliopo kabla ya harakati hizi za kuelimisha wanapotwe kuhusu utunzaji wa mazingira yao na baada ya hapo hadi leo hii. Je, ni nini tofauti inayoonekana?
Mimi kwa jina ninaitwa Rajabu Asmani Kisingi almaarufu Rajabu Sekusa, ni mzaliwa wa Potwe, kijiji cha Ndondondo. Kwa bahati nzuri katika nchi yetu hii ya Tanzania, hususan kwenye kijiji chetu cha Potwe, hapo zamani kulikuwa kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira, yani mioto ilikuwa inachoma tu hovyo hovyo, lakini baada ya kupata elimu kutoka kwenye UWAMAKIZI, kiukweli mpaka sasa hivi hali ni nzuri sana sana sana. Hakuna sasa hivi moto unaochoma hovyo hovyo, na kama ndugu unavyoona huu msitu wetu jinsi ulivyoshika, ina maana mpaka sasa hivi tumejipanga vizuri. Na kwa bahati hii elimu tulivyoipata, tukaunda vikundi vinne vya kuhusu masuala ya UWAMAKIZI. Kundi la kwanza ni kundi la Mtoni ambalo linajishughulisha na masuala ya uhifadhi wa mito humo mtoni. Alafu na kundi la pili ni kundi la bustani. Ile bustani inajishughulisha na masuala ya kupanda miti ya matunda na miti mingine ya mbao. Na kundi jingine la utamaduni ambalo ni la kundi la kutoa masuala ya hamasa. Kiukweli ni kwamba sisi tumejipanga vizuri, ni kwamba mpaka sasa hivi miti ambayo tulioipanda, tumepanda mikakao ambayo tumepewa kutokana na UWAMAKIZI, tumepanda na misedelea ambayo ni miti ambao mpaka sasa hivi wananchi wananufaika vizuri tu bila matatizo ya aina yoyote. Kiukweli ni kwamba uitikio ni mkubwa sana sana sana, hususan kwenye masuala ya taasisi ya dini. Taasisi ya dini watu walipewa na miche ya kupanda kule ambayo walipewa ni parachichi walipanda. Shuleni pia walipewa walipanda, wananchi walipewa walipanda, isipokuwa tu kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Baadhi ya miche mingine iliyopandwa imekumbwa na hali ya jua, mingine imekufa na mingine bado inaendelea. Lakini mpaka sasa hivi uko mpango wa kuleta tena mbegu nyingine baada ya mvua zikiendelea kunyesha.
Kwa taarifa yako mtazamaji, utunzaji wa mazingira haya hauendi hivi hivi tu na kuyafikia mafanikio haya. Tambua kuwa lipo kundi lililoshika zamu za kuhakikisha kuna kuwepo na ulinzi wa kutosha, haswa katika sehemu za vyanzo vya maji, kwani binadamu tunatofautiana. Kuna wengine bila kuwawekea sheria, taratibu na kuwaongoza kwa amri, hawawezi kwenda safari moja na wewe ya mafanikio unayotamani uyapate ukiwa pamoja na wao. Hivyo ndugu Agostino yupo hapa kutueleza upande huo nako kumekaaje kaaje.
Agostino Norman Sige, niko katika kundi la majini. Tuzungumzie katika mambo hifadhi ya msitu. Swala la kijani ni kuhifadhi kwa binadamu kuingia bila kukatakata miti, na mvua nyingi ikinyesha ndio hali inakuwa nzuri, kijani inakuwa kila wakati inaonekana katika msitu huu. Ndio maana sisi tunalinda pale hakuna kuingia mtu kukata wala kufanya kitu chochote wala kufanya mahifadhi yote ya mkulima kama kulima au kuweka mambo yote bustani katika eneo lile. Mpaka sasa inakuwa hali inakuwa ni nzuri tu bila wasiwasi.
Mtazamaji wa Luchelo Online TV, fahamu kwamba utamu wa ugali unategemea na mboga. Hivyo elewa kuwa mkulima mwenye hazina ya ubunifu wa kutambua umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji ndiye anayenufaika kwa kuupata utamu wa mavuno wa mazao mengi, tena yenye ubora kwa kula na ubora kwa kupeleka sokoni. Tuwapongeze wote wanaoitunza Potwe. Pongezi kwa wanamazingira wote. Pongezi kwa wawezeshaji wote ikiwemo serikali yetu. Hakika ukitaka kujijua jinsi ulivyo, basi kiendee kioo. Nasi Luchelo Online TV kimekuwa kioo chako unayetutazama. Ipo siku tutakufikia kwako ili na wewe ujionee vile ulivyo Kama ambavyo mwanapotwe huyu anayetutazama anajiona, basi ni kuombe usiache kusubscribe, kucomment, ikibidi like na ikipendeza zaidi share kwa wengine. Habari yetu hii iwe habari yao. Asante.